Haya, anasema naitwa Salomu Mtoto kutoka Madangwa, nauliza pindi marehemu anapomalizwa kufukiwa udongo watu anakaa shehe na kuanza kumfunza jinsi ya kujibu pindi wanapomjia malaika. Sasa yale maneno yanafika kwa marehemu, hilo tu.
Hili nafikiri tulijibu hata jana. Leo jana.
Leo asubuhi.
Leo asubuhi.
Naam, naam.
Hiyo ni haina maana yoyote, hiyo ni bidaa na ni uzushi ambao hauingii, sio tu haukufundishwa na Islamu, hata hauingii akilini, kwa sababu tulisema hata mambo yanayofundishwa pale sio yale ambayo ataulizwa, na hata kama ingekuwa kweli anaulizwa, ni hatia kumfundisha mtu majibu ya mtihani wakati anatahiniwa na Mwenyezi Mungu, wakati Qur'an inatuambia walitujiza in kullu nafsin bima kanu yaksibun, kila nafsi italipwa kwa mambo yake. Sasa wewe unamfundisha nini? Kwa nini kumfundisha huku duniani? Na huwezi kuwasikilizisha wafu kama Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, innaka la tusma'ul mauta, wewe huwezi kuwasikilizisha wafu. Wewe nani? Wewe shekhe nani? Mtume wa Mwenyezi Mungu ameambiwa hawezi kusikilizisha wafu, wewe kama nani? Kwa hiyo nafikiri ifike mahala tusijipe madaraka ya juu ya Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hivi Mtume angewasomea, aliwahurumia sana baadhi ya watu, angewasomea hiyo, lakini hakufanya kwa sababu hakuagizwa.
Naam.